Yaliyotikisa bungeni leo.
Hebu tujadilini mambo mengine mengine huko yanayohusu uganga wa kienyeji na vitu vingine. Kwenye uchumi, this is my profession. Mnajadilije hivi vitu ambavyo viko clear?
Taarifa. Taarifa mwenyekiti.
Karibu tena, ikiwa ni mkutano wa 10, kikao cha pili leo Februari 1, 2023.
Mheshimiwa Mwenyekiti.
Bunge linaanza rasmi shughuli zake kwa kipindi cha maswali na majibu. Hapa wabunge wakiuliza serikali, nayo serikali ikitoa majibu husika.
Ningependa kujua serikali hizi, yani Wizara ya Nishati na Wizara ya Maliasili na Utalii ni serikali ni wizara ambazo ziko ndani ya serikali.
Ipi iko sahihi? Sawa. Umeshaeleweka ipi iko sahihi?
Naondoa uongo sana, nanyosha vizuri swali.
Ndio.
Mnaliambia nini bunge na wananchi kinachochelewesha umeme kwenda vijijini wakati nyinyi ni wizara mbili ambazo mpo ndani ya serikali, sio kwamba ni kutoka hata kwenye sekta binafsi?
Mheshimiwa Matiko, Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba ujibu kwa ufupi kabisa namna ambavyo ameuliza. Ameuliza kwa urefu sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Esther Matiko kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nianze kwa kusema wizara zote mbili, ya nishati na ya Maliasili na Utalii, zimesema ukweli. Na ninataka nimhakikishie tu kwamba wizara hizi zinafanya kazi kwa mashirikiano. Kabla Wizara ya Nishati haijatekeleza miradi yake, ni lazima mteja au amekamilisha taratibu zote ikiwemo malipo ya tozo. Kama tozo hajalipa, basi vibali hawezi kuvipata kwa wakati. Kwa hiyo nataka niliseme hili wazi kwamba wateja wengi wanasingizia kwamba vibali vinacheleweshwa na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, lakini ili nikupe kibali ni lazima uwe umetekeleza masharti yote ikiwemo ulipaji wa tozo. Sasa kama tozo umeshamaliza kulipa, kwa nini mimi nikunyime kibali? Mheshimiwa Mwenyekiti, ndivyo utaratibu unavyotakiwa, na wengi wateja wanataka tusamehe, wengi wao wanataka tusamehe ulipaji wa tozo. Kwa hiyo kama mteja anahitaji kusamehewa tozo, basi awasilishe kwenye mamlaka husika ambayo ni Wizara ya Fedha, na Wizara ya Fedha, waziri mwenye dhamana ataangalia kama kuna haja ya kutoa msamaha. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Baada ya kipindi hicho cha maswali na majibu, mbunge wa Bunda Mwita Getere akasimama kuomba mwongozo juu ya sintofahamu na minong'ono inayoendelea kuhusu Baraza la Mitihani la Taifa NECTA kutotangaza shule na wanafunzi waliofanya vizuri katika mitihani kama ilivyozoeleka.
Naomba mwongozo wako kujua serikali imekuwa, baraza ilitangaza kwamba hawatatoa matokeo ya shule, kutangaza shule bora kwa maana 10 bora. Sasa minong'ono hiyo imekuwa ikinong'ona kwamba kutotangaza 10 bora au ya mwisho bora kutaleta matatizo mengi, lakini kutadhoofisha elimu ya nchi yetu hapa Tanzania. Sasa tunaomba kujua kwa kuwa serikali iko humu ndani, kwa nini isitoe tamko au isitoe taarifa kwa wananchi wajue ni kipi bora sasa? Kuhusu hiyo minong'ono inayoendelea kwa sasa hivi, tupate taarifa kutoka kwa serikali. Haya mambo hayo matangazo waliositisha yana muhimu gani kwa wananchi na yana ubora gani kwa wananchi? Naomba mwongozo wako.
Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda akasimama kutoa majibu kuhusu suala hilo.
Naomba nieleze kwamba takwimu zote ambazo zinahusu kutangaza shule gani imepata A nyingi zaidi, ipi imepata kidogo, ipi ya mwisho, ziko hadharani, sio siri. Kuna njia tatu ukitaka kulinganisha shule, kuna njia tatu za ubora wa shule. Moja ni hii ambayo ilikuwa inatumika, unaangalia tu matokeo yale ya mwisho. Form 4 wangapi wamepata A, unaangalia wastani, unasema shule bora hii. Hiyo ni njia ya kwanza. Tatizo lake la hii njia haikuambii shule imechangia nini maendeleo ya yule mtoto. Kwa mfano, shule ambayo imechukua mwanafunzi mwenye performance ya wastani ikafanya juhudi na kumsomesha na kumwendeleza, akatokea kuwa ni mwanafunzi wa A, si ni shule bora zaidi kuliko iliyochukua mwanafunzi ambaye ni A akamaliza akiwa na A? Wewe mzazi ungetaka nini? Njia ya pili ni ile ya kutumia value addition, Kwamba mwanafunzi alipoingia alikuwa yukoje, alafu amemaliza akiwaje. Maanake ni kwamba shule imechangia nini kumwendeleza yule mwanafunzi. Njia hii inatumika nadhani na Uingereza sasa hivi, nimesoma Uganda na sasa hivi wanatumia. Kwa hiyo maanake ni kwamba akitaka kufanya tathmini wataangalia yule mwanafunzi alivyoingia alikuwaje, alafu wakati anaondoka ameondokaje. Maana hiyo ni kwamba shule ambayo inaweza ikawa bora inaweza ikawa shule ya kata imechukua wanafunzi ambao wanaonekana ni wa wastani tu, lakini baada ya kumaliza ile shule ikawa na performance kwa kuongeza ubora wa wanafunzi kuliko shule ambayo inachagua wale bora tu. Hata kama haifundishi vizuri sana, wale wanafunzi wana vipaji ni bora sana, wakamaliza wote wakapata A. Kwa hiyo utaratibu huu wa kufanya tathmini ya shule unaitwa value addition. Njia ya tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambayo ni bora zaidi, ni njia ambayo inaangalia sio tu yule mtoto aliyeingia shuleni alikuwaje, lakini mazingira yake yakoje. Kwa mfano, shule iko katika maeneo ambayo ni mazingira magumu sana, maji hayapatikani kwa karibu, hamna mabweni, jamii ni maskini sana, walimu wakafanya kazi kufa na kupona. Mwanafunzi huyo ameingia ni average, lakini akamaliza anapata A. Shule hii kwa kawaida imeongeza kitu kikubwa zaidi kuliko shule ambayo mwanafunzi aliingia ni A material, background yake ni nzuri sana na akaja akapata A. Approach hii inaitwa contextual value addition approach. Hii inahitaji wataalamu wa statistics ku take into account background sio ya mwanafunzi tu na entry performance ya yule mwanafunzi, lakini socio-economic situation ya ile shule. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, baraza limeamua sasa hivi halichukui lenyewe jukumu la kutangaza shule bora, kwa sababu likitangaza shule bora linaambia wazazi hii ndio shule bora, sasa tunadhani kama mwanao hajaenda kule hajaenda shule nzuri. Tutakapoweza kuwa na value addition approach, tunaweza tukasema wazazi, na baraza linaweza kuchukua jukumu hilo, wazazi, shule hii pamoja na kuchukua wanafunzi ambao ni average, inaweza ikawageuza wale wanafunzi wakawa wanafanya vizuri zaidi. Kwa kama una mwanao unaweza kumpeleka kwenye shule hii. Narudia tena, hatujazuia mtu yoyote kusema shule bora ni ipi kwa kuangalia matokeo yapo kwenye mtandao, grade zipo, sio siri, hatujaficha. Lakini serikali kupitia baraza halichukui jukumu la kutangaza matokeo ambayo scientifically imelaumiwa sana na wataalamu wa elimu. Mheshimiwa Mwenyekiti.
Ukafuata wasaa wa hoja za kamati, ikiwa ni bunge sasa kupokea na kukubali taarifa ya kamati ya kudumu ya bunge ya ardhi, maliasili na utalii kuhusu shughuli za kamati kwa mwaka 2022 na taarifa ya kamati ya kudumu ya bunge ya viwanda, biashara na mazingira kuhusu shughuli za kamati kwa mwaka 2022.
Changamoto ya wanyama wakali, wanyama pori wakali na waharibifu. Kwa kuwa mgongano baina ya binadamu na wanyamapori ni moja ya changamoto zinazokabili hifadhi na wanyamapori nchini, na kwa kuwa mgongano huu umeleta athari pande zote kwa uharibifu wa mali, kujeruhi na hata kuuawa kwa binadamu na wanyama. Hivyo basi Bunge linaishauri serikali mambo yafuatayo. Moja, kuongeza kasi ya ujenzi wa vituo vya udhibiti wa wanyama wakali na waharibifu nchini na kuajiri askari uhifadhi ili kupunguza athari kwa wanyama, kwa wananchi na wanyamapori.
Kamati haikuridhishwa na mwenendo mzima wa utekelezaji wa miradi ya kimkakati inayotekelezwa chini ya Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, ikiwemo mradi wa Liganga na Mchuchuma na mradi wa Magadi Soda kuchukua muda mrefu wa majadiliano.
Wabunge wakaanza kuchangia, na hapa mijadala mbalimbali na hoja zikirindima ndani ya bunge.
Zaidi, mpango wa kulipa hiyo fedha unapangwa na TRA. Wao wanapanga, wameleta mtu atusaidie kusanya mapato ni sawa, lakini malipo yao hata hawashei. Unapangwa na TRA na hela zinakusanywa zinaenda kwa hiyo kampuni. Sasa tunajiuliza kwa nini hiyo kampuni kama imemaliza muda wake hizo fedha zikusanywe ziingie serikalini, alafu serikali ione namna ya kumlipa huyo sasa.
Haziwezi kufanya kazi bila kuwa gazetted na Wizara ya Fedha. Hazijawa gazetted mpaka leo. Kwa nini hazijawa gazetted mpaka leo? Matokeo yake tunaanza kusema kwamba huyu mwekezaji ni tapeli, huyu mwekezaji hajulikani. Mheshimiwa Mwenyekiti, naweza kukupa ushahidi. Kamati hii ilisafiri kwenda mpaka China, ikamtembelea huyu mwekezaji, ikafika kwenye ofisi zake, ikafanya due diligence, ikapaona alipo.
Inawezekanaje tunaweza kusema leo tuache mradi huu wenye uwezo wa kutupatia $1.2 billion mara miaka 100, Mheshimiwa Mwenyekiti?
Taarifa mwenyekiti.
Kwa hiyo
Taarifa Mheshimiwa Ole Sendeka, taarifa.
Taarifa mwenyekiti. Mheshimiwa mwenyekiti, ninamheshimu sana Baba Askofu. Ninaufahamu mradi huu wa Liganga na Mchuchuma kama ninavyofahamu kiganja cha mkono wangu. Mheshimiwa mwenyekiti, kama kuna mradi ambao serikali ikitekeleza ilivyo ni wa kifisadi, ni mradi huu wa Liganga na Mchuchuma kwa hali mkataba ulivyo. Mradi huo ni wa dola bilioni 3, ilitakiwa ikopwe shilingi bilioni 2 na bilioni 400 kwa kugawana kati ya kampuni ya Tanzania na kampuni ya China, alafu wa China waingie na bilioni 600 tu. Kwa kuleta kwao bilioni 600 iwastahili wao kupata 80% ya mapato, wakati deposit ni yetu, lakini ile bilioni 200 na bilioni 200.4 tunalipa sawa kwa sawa. Kama tunalipa sawa kwa sawa, kwa nini mapato tugawani sawa? Kwa nini uchukue 20, mimi Tanzania nipewe 20 kwa chuma changu chote cha Liganga, alafu kampuni ya Wachina ichukue 80%? Nataka nikwambie mwenyekiti, huu ni mpango wa kifisadi mchana kweupe.
Mwenyekiti, taarifa yangu naomba pia aweze kuipata Mheshimiwa Gwajima. Ndiyo maana wale wote uliowasoma waliokuwa kwenye timu mpaka sasa wako kwenye vyombo vya uchunguzi vinafanya kazi kujiridhisha na nini kilitokea mpaka kufikia hapo walikofikia. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kumpa taarifa hii Mheshimiwa Gwajima.
Asante sana Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Gwajima, kwa dakika moja naomba uhitimishe hoja yako kama unapokea taarifa ama upokei.
Kwanza nikubali kwamba maelezo aliyotoa Mheshimiwa Waziri ni wajibu wake wa kiserikali kufanya hivyo. Lakini mimi msimamo wangu uko pale pale na natoa angalizo namna utakavyofanya kwenye namna ya kusitisha mkataba na huyu mwekezaji, iangaliwe umakini sana kwamba serikali isije ikaumizwa. Lakini mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa makusudi ya kulifanya bunge lako na kamati yetu iwe sawasawa, niko tayari kuwakilisha document zinazoonyesha kwamba hapa tulipo si pazuri sana. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mwananchi huyu atalipwa shilingi 100,000 kwa ekari moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba waheshimiwa wabunge mfikirie, mwananchi amekopa pesa, ameandaa shamba, amenunua mbegu, amepanda, hajavuna, tembo wanakuja wanaharibu shamba lake. Halafu sisi tunaoona wanyama pori ni bora kuliko Watanzania tunasema kwamba acha mashamba yaharibike, sisi tembo wetu waweze kuishi kwa kula mashamba ya watu, halafu tunafidia shilingi 100,000 moja kwa eka moja. Si sawa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Tukishapanga ardhi hii, tukapima vijiji vyetu sawa sawa, Mheshimiwa Mwenyekiti, matatizo ya ardhi na changamoto za ardhi zitakuwa ni story. Na ninasema na ninarudia tena, labda kama matatizo ya ardhi kwenye serikali imekuwa ni mtaji, pengine labda itakuwa ni hivyo, lakini kama tunahitaji mwarobaini, Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima tukubali kuweka fedha katika tume ili tume hii iweze kufanya kazi yake kwa ufanisi. Tuliomba fedha hapa bajeti iliyopita, tuliomba bilioni 10 wakakosa, wakapewa, wakaongezewa bilioni 4 katika bilioni 1 waliokuwa wamepewa. Lakini hiyo bilioni 4 hata kwenye bajeti ya safari hii nusu mwaka haijaonekana kabisa. Lakini ukiuliza unaambiwa Wizara ya Fedha hawajatoa, yani wanafanya kurushiana mpira. Hatuelewi tatizo ni nini. Tatizo ni nani? Tatizo Wizara ya Fedha, tatizo Wizara ya Ardhi. Watatuambia hapa kwamba tujue kwamba matatizo yana changamoto za ardhi ni mitaji kwao, watuambie hapa kwamba sisi matatizo ya ardhi ndio mitaji yetu, kwa hiyo mtuache ili tuendelee na mambo mengine.
Wananchi waliouawa na tembo kwenye jimbo la Kisesa na jimbo la Meatu kwa maana ya wilaya ya Meatu, wananchi waliouawa na tembo ni 18, wananchi waliojeruhiwa ni 9, mashamba yaliyoharibiwa ni 2086 na nyumba zilizobomolewa ni 480. Mazao yaliyoliwa nyumbani ndani ya majumba ya wananchi ni tani 150. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala hili tunapolizungumza ni swala nyeti, swala ambalo lina tatizo kubwa la wananchi wetu, na tunataka kwa kweli majibu sahihi ya serikali namna ya kupambana na hao wanyama wakali. Ni kwamba hizo doria zinazozungumzwa na serikali zinaendeshwa wapi? Mbona mashambulizi ya wanyama hawa hasa tembo ni makubwa kiasi hicho?
Je, huyu TAWA ambaye kazi yake ni kupambana na hawa wanyama kuwadhibiti wasiingie kwa wananchi, ametengewa bajeti kiasi gani? Fedha zilizotengwa katika hiyo doria, kwa sababu doria lazima uwe na pesa, lazima uwe na fedha, lazima uwe na magari, lazima uwe na mafuta, lazima uwe na vifaa. Sasa hawa tembo tunaenda kupambana nao kwa namna gani? Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaitaka wizara ituambie leo lini itakomesha tatizo la tembo kwa wananchi ambao wanahangaika nalo kila siku. Watu wanauawa kila leo. Kipaumbele chetu ni nini? Lazima wizara leo ituambie namna inavyoenda kushughulikia jambo hili.
Baada ya hapo, mawaziri wakaanza kujibu hoja zilizojitokeza.
Hebu tujadilini mambo mengine mengine huko yanayohusu uganga wa kienyeji na vitu vingine. Kwenye uchumi, this is my profession. Tunajadilije hivi vitu ambavyo viko clear?
Taarifa mwenyekiti.
Na ninyi wenyewe ndio mmeshawishi fedha hizo zipatikane za madarasa. Anapotokea mbunge anasema tumetoa fedha hizo nje ya bajeti na kuishambulia serikali kama vile imefanya uamuzi mbaya, nadhani lazima kuwe na kasoro katika thinking. Kama mzazi huwezi ukachukia wanafunzi maskini kupewa mkopo, kama mzazi huwezi ukachukia fedha zinazotolewa kwenda kwenye madarasa. Nilitamani na nilidhani wabunge makini wangemshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuchukua uamuzi huo wa kutoa fedha na watoto wote wakapata mikopo. Nilidhani mbunge yeyote aliye makini atampongeza Mheshimiwa Rais kwa kutoa fedha zikajenga madarasa 8,000.
Taarifa.
Hapo na second selection.
Taarifa mwenyekiti.
Watoto wale wakaenda.
Taarifa mwenyekiti. Taarifa mwenyekiti.
Kwa hiyo hiyo niliona niweke sawa. Bunge lilitoa maelekezo kwamba watoto hawa waende shule na serikali ikaitikia, tukatoa bilioni 86 za mikopo ya elimu ya juu, tukatoa bilioni 160 kwa ajili ya madarasa 8,000 ambayo yamejengwa katika majimbo yenu. Haya mambo tusiwe tu tunatamani kushambulia serikali hata kama haijafanya makosa. Serikali ikifanya makosa ikosoeni, lakini ikifanya jema iambieni. Hizi ndio fedha ambazo zimetoka nje ya bajeti. Na hizi fedha ambazo anasema zimetoka nje ya bajeti wala haziwezi zikasababisha mfumuko wa bei. Sijui ni uchumi wa wapi ambao ukijenga madarasa yanaleta mfumuko wa bei wa kuweza kuleta matatizo haya.
Hivi karibuni kumekuwa na changamoto, askari wetu wamekuwa wakivamiwa. Kuna askari amevamiwa na mshale wenye sumu hivi karibuni. Tukio hilo limetokea Serengeti. Jana kuna askari wawili Uvinza na wenyewe wamevamiwa. Askari hawa wanajitoa kwa ajili ya kulinda rasilimali za nchi yetu kwa faida yetu sote. Maeneo haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, wanaingia majangili, wengine wanatoka nchi za jirani. Ni hatari sana. Hasa askari wanapojitoa kulinda maeneo yetu ya rasilimali, wanavamiwa, wanapigwa mishale. Hili ni jambo ambalo naomba nitumie nafasi hii kwa kweli kulikemea na kulaani kwa nguvu zote.
Ndipo bunge likakubali na kupokea hoja hizo za kamati na kisha bunge kuhairishwa hadi siku ya kesho Februari 2, 2023. Mimi ni Debora Munisi na hii ni Yaliyotikisa Bungeni Leo iliyoandaliwa na Emmanuel Charles.